Karibu katika kitabu cha Twapaa Anga za Kaloleni Giriama na Lolani Kalu. Pata kitabu hiki katika books.com ukitafuta vitabu vya Kijiweni Kaya. Twapaa Anga za Kaloleni Giriama, utangulizi. Sisi ni ndege wa karne zote, watizamaji wa kinyemele na wadumishaji wa siri za zamani. Tumekuwa tukipuruka tangu enzi za safina ya Nuhu. Kwanza si ni mmoja wetu aliyetoka safinani kutizama kama gharika imekwisha? Tulipaa mabara mengi na kurejea na habari nyeti kwa watu. Katika kisa cha Kain na Habel kulingana na masahafu, baada ya Kain kumuua ndugu yake Habel, hakujua afanye nini na mwili huo. Kwa mjibu wa Quran tukufu, Sura Al-Maida 5:27 hadi 31, Mungu alituma makunguru wawili kuonyesha jinsi ya kuuzika mwili. Wakapigana hadi mmoja akafa na mwenzake akamzika mbele ya Kain. Leo tunakutana Mgandini, Kaloleni Giriama, mji ambao umekuwa na shughuli nyingi chini ya barabara kuu angani kwa miaka mingi. Mahala hapa na mgandi wake wa zamani pameshuhudiwa visa vingi na ngano nyingi kwa miaka mingi. Hata kiti cha Gongwa la Mkisi, Malkia wa Shiba, kilipitishwa huko juu na majini. Na bustani ya Edeni, je, si ni hapo hapo tu chini karibu na bonde la Mjeremipoho, Kaloleni Giriama? Sisi ni wapurukaji wa Kaloleni wa mashariki na magharibi, kila mara tukipaa anga hizi za ardhi ya ngano. Leo tumeamua kuwapa visa vya Kaloleni vya historia, utamaduni na kilimo. Ngano zetu ni za vizazi na vizazi vya jamii hii ya Afrika. Kuna jambo moja linawakera sana Wagiriama. Yalitoka wapi haya makurabu na makunguru? Ama yametoka India? Amekuwa kero kubwa kwa watu, marafiki zetu wa jadi. Lakini marafiki wa jadi ingawaje mara nyingine wanatufuga na kutula. Haya basi, tukutane mgandini. Waamsheni hata hao popo ambao mara nyingi wao wanalala mchana wakining'iniza vichwa vyao kichwa chini. Waje tukutane tuzungumze mengi hapa ambayo tumeyashuhudia tukipaa anga za Kaloleni Giriama. Tangu siku za amani hadi siku za kero la makunguru, ngatu zitakujia kama vile ndege wanavyopuruka angani. Jiandae sasa kwa sura ya kwanza ya kitabu cha Twapaa Anga za Kaloleni Giriama na Lolani Kalu.